Ile gari ilikuwa imejaza ndizi, lakini ndizi zimemenywa na maharage.
Okay.
Ushaelewa? Maharage, ndizi na ndizi zimemenywa kabisa na maharage.
Yeah.
Ameingia mle ndani tayari. Unaona, akapiga honi, alivyopiga honi, mimi nikafika pale, nikazitoa zile ndizi, nikapeka jikoni. Nikamwambia shikamoo, ni mtu mzima kwa sababu nikamwambia shikamoo. Yule mzee akaniangalia kule nini kule jikoni siku ya kwanza ndo nimeanza kupika.
Mm. Okay.
Nimepika vile nini, nimepika zile nini, zile ndizi, nimepika yale maharage nini tayari.
Mm. Yeah.
Niliambiwa nisiweke nini? Chumvi nisiweke.
Chumvi.
Sawa. Nimeweka vile vitu tayari, nishamaliza pale. Sasa pale ninapopika sehemu ya pili hivyo kuna sehemu unaona kama uwazi, pana uwazi hivi, ukubwa uwazi hivi.
Yeah. Okay.
Unaona? Kama mita 3 hivi pana uwazi.
Yeah.
Alafu kuna mabeseni. Yale mabeseni yalikuwa mabeseni makubwa, tuseme kama yani kama tuseme sio mabeseni, kama makapu fulani hivi.
Mm. Yeah.
Unajua vile vikapu ambavyo vimefungwa kwa makuti lakini havivujishi.
Havipitishi kitu, maji nini kimiminika, eh.
Havipitishi maji yeye. Unaona, yani pale juu pale kama vimenini, lakini kwa nje kama kapu kabisa unaona yani kama vile kama tuseme kama ungo, kama ungo.
Eh.
Lakini wenyewe ni mpana.
Okay.
Unafahamu yale maungo fulani ambayo vijijini kule wanatumiaga kupoozea mapombe ya kienyeji, wanasemaga sijui vile togwa sijui na nini, yanakuwaga yale makubwa, yale maungo yale makubwa.
Yeah.
Sasa ile kwa nusu yake.
Ah, okay. Yeah.
Basi mimi nikishamaliza nilikuwa naambiwa nijaze mle.
Yeah.
Unaona? Basi nikishajaza mle, alafu nikishafika kwenye ile dirisha niweke wale wafanyakazi wale, mama akaniambia usipate shida, wafanyakazi watakuja wenyewe kuchukua, wanaondoka navyo, wanaenda navyo wapi?
Mm. Okay.
Wanaenda navyo kwa shamba.
Yeah.
Basi mimi nikishamaliza kupika hapa kama kawaida, naweka pale.
Mm.
Akili yangu yote sasa wapi? Sebuleni. Kwa sababu sebuleni kulikuwa na flat moja, ile flat sijapata kuona isee.
Yeah. Yeah.
Ilikuwa ni flat moja kubwa sana. Yaani
Mm.
upana wa nini kabisa, sijui tuseme mita ngapi sijui. Unaona?
Hapana yani.
Sijui inchi ngapi sijui tuseme ile TV.
Yeah.
Ilikuwa ni flat kubwa kabisa, mtu unamuona kabisa, yani kama unamuona kabisa mtu upo naye hapa.
Kama mzima hapana. Mm.
Unaona?
Mm.
Na inawezekana hata ile flat haikuwa TV ile.
Yeah.
Ilikuwa ni mchongo tu. Unaona? Kwa sababu haikuwa TV, hamna TV ya vile. Sijui labda huko wenzetu huko.
Yeah.
Unaona? Basi.
Ehe.
Sasa kwa vile mimi nilikuwa si nipo kule, afu kwa yule mama si mtu namuona mtu mwenye pesa, kwa hiyo nilikuwa naamini inawezekana huyu mama na amesema watoto wake wanasoma Yemen.
Yeah.
Kwa hiyo inawezekana hata wanao wanatoka huko Yemen huko, labda ameweka tu order, mtu anaenda kiwandani, bwana nitengenezee flat hapa na huko.
Yeah.
Ushaelewa? Kwa hiyo si pesa tu, nikahisi labda mama haya mambo haya hapa yameenda kwa order tu, labda ameenda huko kiwandani akasema tu bwana nataka nchi 200, nchi si order tu.
Yeah. Yeah. Yoda yeah.
Nikahisi labda ndio hivyo. Basi kilichofanyika pale, mimi baada ya kutengeneza vyakula tayari, nilitengeneza vyakula, siku ya kwanza nimeviweka.
Mm.
Siku ya kwanza nilivyoviweka
Mm. Mm.
vikatolewa. Mimi vyombo unajua hata vyombo nilikuwa sioshi.
Okay.
Nakuta vyombo vishaoshwa kila kitu. Mimi kazi yangu ilikuwa ni kuchukua tu pale ndizi kwa yule mzee, analetea, mimi naenda kufanya nini?
Yeah.
Naenda kupika.
Ndizi kwa zinakuja kila siku.
Ndizi kila siku.
Okay.
Ndizi kila siku zilikuwa zinakuja na maharage. Ila maharage mabichi.
Mm. Ah, okay.
Unaona, ila inabidi vio vimeiva kabisa vile, yani kama mtoli, unajua mtoli, alafu unakoroga kabisa, unakoroga ila chumvi, ila chumvi tu usiweke.
Vimelainika. Mm.
Basi siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, siku ya nne, siku ya imepita wiki.
Mm. Mm.
Sasa unajua tena kuna ule ubinadamu ule.
Yeah.
Unaona?
Mm.
Nikasema hivi kwa nini sawa?
Mm.
Kwa nini kila siku mimi na nini? Napika na wawekea watu wanakuja, afu hao na nini wanakuja, afu mimi nakaa peke yangu tu humu ndani.
Yeah.
Unaona? Kwa nini watu wengine na mimi niwasubirie waje tu hivi, nipige hata niwape hata story, nipige nao hata story moja tatu.
Yeah. Kwani vitu vilikuwa vinakuja vinachukuliwa na wewe huwaoni hao watu wanakukata wanachukua?
Niliambiwa mimi nikishamaliza kupika weka hapa, endelea na shughuli zako. Watu watakuja kwa muda wao.
Ah.
Ushaelewa? Na mimi nikaamini hao sio wafanyakazi tu wa mashamba huko wanakuja.
Yeah.
Na huyu mama sana magari hapa kama keli inakuja kuleta ndizi.
Yeah.
Kwa hiyo nikaamini inawezekana hata kuja kuchukua zile chakula
Mm.
wanakuja na gari labda, kwa sababu vyakula viko vingi, wanakuja labda na gari kuchukua na peleka kwa shamba, na amesha kwa sikupajui.
Yeah. Okay.
Tupo pale mjini.
Mm.
Unaona?
Mm.
Na nimesema tu pale mjini kutokana na ile nyumba ilivyokuwa kwa ubora ule.
Yeah.
Hapawezi kuwa kijijini kwa ubora ule wa nyumba.
Mm. Yeah.
Basi
Mhm.
kilichofanyika pale, imepita kama wiki hivi.
Mm.
Hiyo siku mimi nikategea.
Mm.
Nikakaa pale pale nikaa nasubiria.
Yeah.
Kipindi nasubiria nione wale watu wanakuja, sijaona.
Mm.
Baadaye nikaamua ngoja nitoke bwana, nitakaa hapa hadi saa ngapi jikoni?
Yeah.
Nikatoka. Nilivyotoka baadaye akili kaniambiaje, utavotoka afu chungulia, usibaki hapo hapo.
Mm. Yeah.
Basi mimi nikabaki sehemu nikaa kama nategea hivi.
Mm.
Sasa mtangazaji,
Mm.
kitu ambacho nilikiona,
Yeah.
Huwezi, yani sijawahi kukiona kwenye maisha yangu kamwe.
Uliona nini?
Sijawahi kukiona.
Mm.
Yaani nimeona kuna huyu tuseme ni sijui ni mzee, sijui ni mtu aina gani.
Mm.
Yaani ametoa kwanza ulimi kwanza.
Okay.
Yaani yupo, yani alipokuwa yeye tu huku.
Mm.
Yaani pana umbali hata mita 3.
Yeah. Okay.
Lakini ametoa ulimi umegusa hadi kwenye lile kapu la kwanza, lile yani ule ungo wa kwanza, ile beseni la kwanza imegusa.
Mm. Yeah. Mm.
Afana yani ule ulimi wake ule kama unapiga hivi, unapiga tena hivi.
Mm. Hivi.
Yaani anapiga upande wa pili hivi kwenye ile chakula, anagusa hivi, afu anagusa tena hivi.
Mm. Aha.
Ushaelewa?
Mm.
Sasa nilivyoona hivi, nilivyoshtuka hivi, kwanza sura yake inatisha pale pale.
Mm. Yeah.
Huwezi kuamini.
Mm.
Nikagusa huko nyuma, pap, nikaanguka chini.
Okay. Mhm.
Ushaelewa?
Yeah.
Nilipoanguka pale chini nikapoteza fahamu.
Yeah.
Naenda kushtuka najikuta nipo wapi? Nipo chumbani.
Chumbani kwako.
Sio chumbani kwangu.
Mm.
Mimi nilikuwa chumba changu, lakini hiyo siku nakuta mimi nipo chumbani kwa nani?
Okay.
Nipo na yule mama. Unaona?
Aha.
Yule mama macho mekundu.
Yeah.
Sio wekundu tunajua sisi labda macho mekundu labda mtu labda ile wekundu wa binadamu. Yaani jicho, yani akionekana kiini, akionekana jicho, hata jicho hakionekani.
Yeah. Mm.
Ushaelewa?
Mm.
Hata lensi ya jicho ile haionekani. Yaani kuna wekundu ule wa nyama kabisa.
Okay.
Ushaelewa? Yule mama afu jasho linamtoka.
Yeah.
Unaona? Sasa yule mama akitaka kunisogelea mimi ile.
Yeah.
Ushaelewa?
Mm.
Akitaka kunisogelea kama vile kuna nguvu anashindana nazo.
Mm.
Yaani kama anataka kunishika mimi hivi.
Okay. Mm.
Yaani kwa hasira alizokuwa nazo.
Yeah.
Lakini yani ni mtu ambaye yani kama unaona kama pana umeme.
Mm.
Umeme si upo kama hivi.
Yeah.
Yaani wewe unataka kushika umeme hivi kabla usogea kwa kusona maji.
Mm.
Unakuta bwana yani unachezeshwa hivi kwa mtu anaona vile aoni uone kinachokufanyika pale.
Yeah.
Anahisi kama wewe unacheza tu, unaona?
Mm.
Lakini ndio issue ambayo nilikuwa naona yule mama. Yaani kama kuna kitu anapambana nacho, lakini akitaka kunikaribia mimi, ile issue ilikuwa inamjia vigumu kunishika mimi, yani kunisogelea.
Mm. Yeah. Ah, okay.
Ilikuwa inamjia vigumu.
Yeah.
Ile hali imeenda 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 imepambana nayo yule mama, baadaye ile hali akaicontrol ikamrudi.
Yeah.
Baadaye akaa na hema, akaema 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 ikatulia, baadaye nikamwona yupo sawa. Unaona? Yaani ametulia, yule ndio namuona binadamu wa kawaida hivi.
Mm.
Basi mimi nikawa natetemeka vibaya, namuogopa na namwangalia natetemeka vibaya.
Mm.
Akaniuliza, akaniambia hivi, kwa nini nyie binadamu mnakuwaga sio waelewa?
Mm. Mm.
Mimi nasema tu hivi, mama nisamee. Unaona? Yaani natetemeka, naambia mama nisamee. Yaani cha kueleza kile sina. Kila anachoongea mama, kila anachoniambia mimi naambia tu mama nisamee.
Yeah. Mm.
Unaona? Sasa baadaye nikaenda kugundua yule mama alikuwa ananipenda, yani japokuwa na vyote alikuwa ananipenda sana.
Okay.
Na akaniambia, mwanangu ujue wewe nakupenda sana.
Mm.
Unaona?
Mm.
Lakini unaniuzi.
Yeah.
Umeniuzi sana leo, umeniuzi.
Okay.
Kwa nini umefanya hivi?
Mm.
Nikamwambia mama nisamee. Unaona?
Mm.
Akaambia wewe nilikwambia ukishapika chakula ukishakiweka pale kiache.
Yeah.
Unaona?
Mm.
Kwa nini umeenda umechungulia? Haya umeona. Sasa ulivyoona ulitaka ufanye nini?
Mm.
Nikamwambia tu mama nisamee.
Mhm.
Sasa yule mama pale hiyo siku ndio ibidi aniambie ukweli sasa.
Okay.
Ushaona? Akaambia kitu kimoja.
Mm.
Akaniambia umemwona yule uliyemwona?
Yeah.
Akaambia yeye. Akaambia bwana hapo ulipo sawa.
Mm. Mm.
Kwanza akachukua, alikuwa ameshika pembeni yake kulikuwa kama kitu kama kibuyu.
Mm.
Akaingiza mkono hivi kwenye kibuyu.
Mm. Mhm.
Alafu akanifanya hivi.
Yeah.
Si nilikuwa kwenye nyumba ile kubwa ambayo nyumba nzuri na kila kitu ndani.
Yeah.
Ushaelewa?
Yeah.
Na hapo tupo kwenye kile chumba chake, kile chumba kilipo chumba kizuri, kina kitanda kimoja kama kitanda kama cha kifalme hivi.
Okay, okay.
Yaani kitanda unakiangalia kwa mbali, lakini godoro, yaani godoro hilo. Ushaelewa?
Yeah.
Lakini kitanda unakiona kwa mbali, alafu kimepambwa vizuri kama cha malkia fulani, ndipo chumbani mwake.
Yeah. Mm.
Alivyonipaka vile. I say tupo milimani huko.
Mm.
Ushaelewa?
Milimani sana, yeah.
Tupo milimani ndani ndani huko, afu mabui mapangoni huko huko matandabui, tunaona matandabui, alafu mimi najikuta pale tayari nishafungwa kitambaa cheusi hapa, afu nishachorwa chorwa, yule mama mwenyewe namuona na yeye tayari haeleweki, yani hana uzuri ule tena ambao nilikuwa namuona pale.
Okay.
Unaona?
Mm.
Akaambia bwana, huku ulipo huku ni kwenye ngome za majini, sawa?
Okay. Mm.
Ya waru, yani huku uluguluni milimani huku ndani ndani ndio wewe hapa sehemu ambayo uliopo.
Yeah, yeah.
Unaona?
Mhm.
Akanambia na wewe tumekuleta huku, sawa?
Mm.
Kwa kazi moja, sawa?
Mm.
Wenzako wote ambao wamekujaga huku walikosea sharti moja tu hawajawahi kupona, sawa?
Mm. Okay.
Akanambia ila wewe mizimu ya huko kwenu inafanya nini?
Mm.
Inafanya kazi sana.
Okay.
Ushaelewa? Inafanya kazi sana.
Mm.
Ujue mashetani siku zote Hata yani wale wachawi wakienda sehemu, kwa sababu tushaendaga sehemu.
Mm.
Yaani ukienda sehemu, mkienda labda kuwanga au mkienda kuloga, mkifeli, mnavorudi huku mnasema wale wachawi zaidi yenu, yani wachawi wale wamewazidi kitu.
Mm.
Yani wenyewe kusema labda wale wana nguvu fulani labda ya kimungu na nini.
Yeah.
Soga tuamini hivyo.
Ah.
Unaona? Tukao tuamini hivyo. Wanasema ni wenyewe wanachokiamini, yani kama wao wamekuvamia, wamekushindwa, wanaamini wewe, wanaenda kujipanga, wanaamini wewe, yani wewe kuna yani una chale nyingi labda au una mairizi au una vitu vikubwa.
Mm. Mengi. Eh.
Sawa, mpaka wao vimefanya nini?
Kuwazidi wao.
Vimewaziwia. Yani sio tu sawa tu wewe tuna Mungu au una roho fulani.
Eh.
Yani wenyewe hicho kitu hicho hawakiamini.
Okay.
Unaona?
Mm.
Basi akanambia, ndo maana mimi akaniambia mizimu. Sasa mimi nikipiga mahesabu mizimu, mbona kwetu sisi hatuna mizimu? Ila wao pale akaniambia mizimu ya kwenu mikali.
Mm.
Unaona? Wewe zile siku ile ile ulikuwa inabidi ulivyoona tu vile ilibidi ufwe.
Mm. Mm.
Unaona?
Okay.
Akaambia sasa ndo akaniambia unamwona yule?
Mm.
Yule uliyemwona pale, yule pale kwa kule duniani kule mnamuita kama nani?
Mm.
Kama tester.
Eh.
Yaani kama yani unajua wale tester? Yaani kama tuseme kama mkemia.
Ehe, ehe.
Yaani chakula labda kimepikwa au labda dawa au chochote kile pale, sawa mkemia.
Mm.
Kikishapikwa kabla hakijafikisha kwa wahusika ambao wakula, kuna mtu kile chakula inabidi akipitishe, aseme hichi chakula ndo inabidi kiliwe au kisifanye nini?
Yeah. Kisiliwe.
Kisiliwe.
Mm.
Ndio yule mtu ambaye nilimuona mimi pale. Unaona? Yaani yule duniani huku alikuwa, niliambiwa alikuwa anafanya kazi moja kwenye haya mashirika ya nini ya taasisi hizi wanasema TFDA, mamlaka ya chakula na dawa.
Okay. Mm.
Alikuwa ni kiongozi mkubwa sana. Unaona? Kwa hiyo baadaye na kipindi anafanya kazi na kipindi anapata hiyo kazi mpaka anaipata, alipata kwa kupitia wao. Ina maana alikuwa anafanya kazi akitumikia wao.
Mm.
Baadaye alipokosea masharti, ina maana akawa ni mtu wa kwao.
Okay.
Ina maana wewe ushaingia mkataba bwana, mimi hivi na hivi, kuna sema na apply kazi, kazi sipati. Nisaidie nipate kazi. Ina maana wao wanakupa mchongo kupata kazi.
Mm.
Ina maana wewe upo tayari kwenye rada yao. Hata siku nakufa, ina maana bado utatumikia kwao.
Kule kwao. Sawa.
Umenielewa?
Mm.
Unaona? Akasema yule ndo alikuwa kiongozi mkubwa sana kwenye ile taasisi ya nini TFDA. Unaona? Kwa hiyo amekosea maisha, alivyokosea masharti. Unaona? Ndo tupo naye huku. Na tupo naye huku, kazi yake kubwa ndio ile. Kwa hiyo yule ukutana na wewe pale, yule ni muonjaji. Nyinyi kule duniani mnamuita nani? Mnamuita tester. Unaona? Mimi nikajiuliza kitu kimoja, nikawa naomba pale msamaha. Sasa mimi kwa nini nimekuja huku? Jamani mimi sina hatia hivi na hivi, nimefanya nini na nini? Wakasema wewe huna hatia. Na wewe tunafanya kazi na wewe, sawa? Muda wako kwa muda maalum, muda wako ukifika, tunafanya nini? Tunakuruhusu uondoke. Na muda wako ukifika utaondoka. Unaona? Hatukwambii ni lini, ila utaondoka. Sasa ndo siku ndo nikaambiwa. Nikaambiwa wewe umekuja hapa cha kwanza kwa ajili ya kupika. Nikaulizwa unamfahamu Shamila? Nikasema Shamila. Kabla sijajibu nikaletewa. Akaja pale. Lakini kipindi anakuja pale akaja kwenye nini? Kwenye umbo la nani? Kwenye umbo la akiwa nini? Akiwa msukule. Ushaelewa? Akiwa msukule. Nikaletewa pale. Nilivyoletewa pale yule nani? Yule Shamila. Nikashtuka kwanza. Unaona? Nikamwambia unamfahamu yeye? I say hiyo siku nilitoka na machozi. Yaani japokuwa nipo kule tena, machozi yazidi kunitoka. Nikimwangalia mwanamke afu nikikumbuka jinsi na nini ndo namkuta pale, nimeshajua tayari tushazika, aishapotea ndo habari yake imeisha, kumbe namkuta tena pale. Yaani nilishangaa sana hali niliyemkuta naye. Nilimkuta kwenye hali moja, hali mbaya. Unaona? Yaani so unajua ile wanasema ile nini ile misukule. Ushaelewa, ndo nilimkuta kwenye hali ile, yani msukule yule ambaye hajitambui, yani hajielewi, yani yupo tu ile, yani yupo yani kama vile tuseme kama wale wanasemaga mazombi, sio yani mazombi, sio vampire, ni zombie. Yani hajielewi udenda nini, yupo pale. Unaona? Nikaletewa. Nikaambiwa huyu ndo aliyokufanya wewe, sawa, mpaka ukaja nini?
Eh.
Ukaja hapa.
Eh, eh.
Unaona?
Ulimtambua
Ya, nilimtambua na niliambiwa basi, niliambiwa
kabla ya kuambiwa kama huyu ni fulani? Wewe kwa muonekano wake uliweza kumjua?
kwa muonekano wake, kwa sababu toka mimi nafika pale na yeye mpaka anakufa, haikupita muda mwingi sana.
Eh.
Ni miezi tu kadhaa.
Eh.
Kwa hata mabadiliko labda minywele mingi sio na nini ilikuwa, ila kucha tu ilikuwa ndefu sana.
Eh.
Unaona? Lakini hakufikia kwa labda kuna wengine wanakuwa mpaka ile nywele zinawafikia.
Eh, eh.
Mpaka mtu nywele hadi mfunue ndio muangalie, lakini yule ilikuwa vitu vingi ilikuwa bado. Unaona?
Okay.
Hata body yake ilikuwa ile alikuwa ameisha sana.
Akaniambia unamwona hivi? Sasa huyu wewe ndo sasa mimi nilivyoambiwa kweli, nikamwambia huyu inabidi awe mzima. Unaona? Nikamwambia huyu inabidi awe mzima. Si unampenda? Nikamwambia ndio. Nikamwambia huyu inabidi awe mzima. Lakini huyu hawezi, huyu hataki kula. Hataki kula, hataki kufanya chochote kile huku. Na huyu hapa inabidi akaishi nchi huko za huko za nini, akaishi nchi za huko za Kiarabu. Ushaelewa, kwenye falme za Kiarabu inabidi akaishi. Inabidi awe mzima na uzima wake huyu wewe ndo unahusika. Kama kweli unampenda, uta nini? Utafuata kile ambacho huyu atakwambia.
Ehe.
Da! Nikasema hapa kweli alinisaidia kipindi kile mimi nipo kule ulaiani na zile biashara alinisaidia.
Mm. Eh. Okay.
Unaona?
Kwanza ulivyomuona pale haogopeshi?
Kipindi cha njaa. Ndio. Alikuwa anaogopesha.
Mm.
Alikuwa anaogopesha. Sema alitolewa aliletwa kwa pembeni. Anaogopeshwa. Unaona?
Nini kilikutisha ukimwangalia hivi?
Kilichonitisha zaidi muonekano wake, kwa sababu hakuwa muonekano wa kawaida.
Mm.
Kwanza nywele zilikuwa nyingi, kucha zilikuwa nyingi, na jinsi ujaji wake aliokuja.
Eh.
Hivi si unaona kama hivi tumekaa hivi, alafu mtu akwambia unamjua mtu fulani, alafu ghafla mtu huyo atokee hapo, unaona afanyaje?
Eh. Mm.
Yaani lazima ile ushtuke, kwa sababu unavyojua mtu fulani, bora mtu akuonyeshe video au akwambia yupo pangu wewe nikuitie.
Eh.
Ina maana toka yupo kwenye hatua fulani umeona anakuja yule, uanze kumuona yeye afadhali.
Yule kule kidogo kidogo anakuja. Eh.
Sasa ile hata kama yule ina maana hata kwa muonekano mkupo wa kawaida, ile unamjua mtu fulani afu ghafla akaja hapo hapo. Ile mimi ni binadamu, unaona?
Inakushtua. Mm.
Kwa hiyo ni sijazoea matukio kama haya, yani unamjua mtu fulani afu ghafla huyu hapa, unaona?
Mm.
Yaani ni kitu ambacho ni kigumu.
Nywele zake zilikuwa na urefu gani?
Nywele zilikuwa zimefika mabegani, zimepita.
Mm.
Mabegani zilikuwa zimepita. Ile kwa sababu alikuwa hana muda mrefu sana.
Mm.
Unaona?
Mhm.
Basi
Mm.
kilichofanyika pale ila kwa ameisha sana. Kwa hiyo pale ndo nikaambiwa pale, nikaambiwa yule niliyemuona pale, yule wa kwanza kwenye chakula na yule ulimi, yule ni tuseme kama mkemia ndo mtu wa kuonja chakula, alafu na mimi nimeletwa hapa kwa ajili ya chakula. Ina maana toka nimeanza mimi kupika pale chakula ndo kidogo yule mwanamke anakula chakula ambacho mimi napika na anakuwa na furaha baada ya mimi kuwepo kwenye nini? Kwenye ule mjengo, kwenye ile eneo, ushaelewa? Ndo yeye anaanza kuwa na furaha.
Mm.
Ushaelewa? Na nikaona huu mtihani.
Mhm.
Arifa nimepatikana mimi.
Mhm.
Unaona?
Pesa imekuponza.
Pesa imeniponza 700,000 ya upishi.
Mm.
Sio mbaya.
Lakini ulikuwa unakula vizuri.
Chakula nilikuwa nakula vizuri.
Okay?
Vizuri sana. Unaona?
Mm.
Basi kilichofuata pale
Mm.
akanipa masharti, akaniambia nikikosa tena masharti hata vumilia, nikifanya upumbavu tena mwingine kama ule au kosa lingine lolote lile
Mm. Mm. Eh.
sitakuwa salama. Na kule hajawahi kutoka mtu salama.
Mm. Anayekosea utaratibu.
Hakuna mtu kutoka salama.
Wakati yule binti amekuja hapo, ameletwa hapo.
Ndio.
Alipofika alionyesha ishara ya kukutazama au yuko busy tu anaangalia upande mwingine?
Yule binti alinitazama mara moja.
Mara moja.
Alivyokuja hivi alikuwa ameinama hivi.
Mm.
Baadaye alipoambiwa niliulizwa mimi unamkumbuka?
Mm.
Unaona?
Mhm.
Ikabidi nistaajabu kwanza, nani tena huyo?
Mm.
Unaona?
Mhm.
Baadaye ilibidi yule ainuke. Akainuka hivi, akalala tena hivi. Pando nikamtambua. Nikasema da, kipenzi, mai wangu.
Mm.
Unaona? Basi
Yeye alionyesha ishara ya kukutambua.
yeye
Mm.
alionyesha ishara.
Mhm.
Unaona? Yaani nilivyomoto alionyesha ishara ya kunitambua.
Mm.
Unaona?
Okay.
Kumbuka misukule ambao wanakaa pale sio misukule ile misukule, kuna misukule ile misukule ya niyo kabisa, misukule ile yule kabisa, yani yeye burula kabisa.
Mm. Mm.
Misukule ambao wapo pale kwa sababu ilikuwa kama vile yani kama sehemu ya kuhifadhia. Alafu na muda mwingine na pale nilikuwa ni ngome ya majini, majini wale wa milimani. Kwa hiyo kuna nguvu nyingine wakopa wanaongezea.
Mm.
Kuna muda walikuwa wanamfanya yule yule anaanza akawa akarudi kwenye hali yake kawaida, wakamuongezea na nguvu zingine.
Okay.
Yaani kuna vitu fulani wanamtoa, ufahamu tu fulani wanamtoa, unaona?
Mm. Okay.
Lakini anabaki na umbo lake la kawaida na nini, unaona?
Mm.
Huko nitaenda kuelezea huko mbele.
Sawa.
Unaona? Kwa sababu mwanamke mwisho wa siku vile vitu ambavyo kule hatukuvifanya kule nini kule duniani hatukuvifanyaga, ambapo tukiwa kwenye wote kwenye umbo la kibinadamu hatukuvifanyaga, kama vile silikopo namzungusha zungusha, lakini ndamtunzia.
Unamwambia utamtunzia mali yake.
Lakini tulivyokuja kule alienjoy show.
Mm.
Ndo hapo kisa cha baadaye huko wengine hadi wale majini baadaye mabinti zake walivyokuja, walivyoona tu yani zile show nazozifanya kwa yule nani, yule mtu yule Shamila, wale nao kaingia gawivu.
Mm. Alivyokuja wakati amekuja pale kwa sababu ana asili ya uchafu usafi.
Mchafu.
Anatoa harufu labda au kitu kichafu au hiyo ilikuwa hamna.
Alikuwa toa harufu.
Atoe harufu.
Ila alikuwa mchafu.
Alivyovaa?
Alivyovaa ni nguo ambazo nishakumwona nazo mimi mtaani.
Mm. Okay.
Amevaa.
Haya, baada ya masharti kupewa utaratibu eh.
Baada ya masharti ndo nikaanza kunini pale mle ndani, nikaanza kuona, nikaanza kuambia pale pana sehemu, yani nikaanza kugundua kwanza ile nyumba tuliokaa sio nyumba ya kawaida, yani sio nyumba kama nyumba hivi ile, ilikuwa nyumba ni nyumba geresha, unaona.
Mm. Mm. Mm.
Hapa akaniambia chochote kile ninachokiwaza mimi yeye anakijua, akaanza kunitolea mfano.
Mm.
Tunakumbuka siku ile ulikuwa unataka nani? Ulikuwa unataka nini? Ulikuwa unataka nyimbo fulani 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 fulani.
Yeah. Mm.
Akaambia wewe uliwaza tu, mimi nikakuletea. Akaniambia kwa nini nisingekuletea nyimbo za asili au nyimbo za taarabu? Kwa nini nyimbo ambazo umeziwaza wewe na mimi nikaleta flash ya nyimbo zile zile?
Mm.
Unaona? Nikaanza kwa nini pale? Kwa sababu mimi nipo pale ujue kilichonifunga mimi uwezo tu wa kutoka pale. Lakini akili zangu zote nilikuwa najua kabisa, najua mimi ni fulani fulani fulani, lakini tu uwezo wa kutoka pale nilikuwa sina.
Mm. Okay. Mm.
Unaona, lakini akili za binadamu za kawaida ndio nilikuwa nazo pale.
Okay. Okay.
Basi yule kilichofuata pale nikaelekezwa mambo mengi pale.
Mm. Mm.
Kuna watu wanakujaga, kuna wageni kila baada ya siku tarehe 21 kuna wageni wanakuja, kuna watu wa mashuhuri wanakuja, wageni hao ndio matabaka yao, ndio kuna watu mashuhuri sawa.
Mm. Mm.
Kuna wasanii tasnia mbalimbali Afrika Mashariki, tuseme Afrika nzima wanakuja pale, viongozi hao ndio watu mashuhuri wanakuja sawa, na watu matajiri mbalimbali pale wanakuja
Mm. Yeah. Mm. Kutoka nchi zipi?
kutoka nchi nyingi za Afrika hapa, unaona.
Tanzania alikuwemo?
Tanzania si ndo nyumbani tena, wasije tena ngoma inachezwa nyumbani tena.
Okay, okay.
Unaona? Sasa Watanzania wanatoka hapa wanafuata nini? Wanaenda kushare vitu kutoka Kongo, kutoka wengine wanaenda hadi huko nani huko Ivory Coast, wengine Nigeria.
Yeah.
Sasa vitu vipo tena kwa Waruguru tena hapo washinde kwenda. Mtu anavifungia safari ndio hivi. Na ule mchongo upo kitu kimoja.
Yeah. Mm.
Yaani kama vile nani? Kama vile tuseme hizi drugs.
Yeah, yeah.
Unaona? Sasa zile drugs, wewe ushaona kuna sehemu wameweka drugs, wameweka bango la drugs, labda tunauza labda madawa, labda dawa fulani tunauza.
Mm.
Ushaona kuna bango.
Hamna.
Lakini ndio biashara ambayo yenye pesa, ambayo yani watu ni wengi, lakini hamna hata tangazo.
Mm. Yeah.
Lakini inauzika. Unaona?
Okay, okay.
Kwa sababu gani ile? Watu wanapeana taarifa.
Yeah, yeah, yeah.
Unaona? Na ushetani unafanyika hivyo, yani huyu anampa taarifa huyu, huyu anampa taarifa huyu, ina maana mwisho wa siku wenyewe yani watu wasikisheni, yani ukishakuwa mtu wasikisheni hizo hivyo hivyo.
Mm.
Ukishakuwa mtu wewe wa kanisa, ushaelewa?
Mm.
Kama wewe ni mtu wa kanisa, ina maana leo hii utaambiwa bwana sehemu fulani pana maombezi leo, utaenda.
Mm. Yeah. Mm.
Kesho utaambiwa bwana sehemu fulani Tabata pana maombezi, sehemu fulani Kivule pana maombezi.
Mm.
Yaani utaambiwa wewe si mtu wa kanisa, unapewa zile connections za nini?
Mm.
Za kanisa.
Mm.
Ukishakuwa wewe mtu wa mambo haya, unaambiwa bwana Sumbawanga kimenuka, bwana Mtwara.
Mm. Yeah.
Yaani kama vile watu wa migodi wale wa madini wale, wanaambiwa huko amefuka, huko amefuka.
Mm.
Baada ya kuletewa yule mwanamke ambaye nilikuwa naye mara ya kwanza kwenye tuseme duniani, yani ambapo kwenye mwili wa kawaida hivi tumeonana, ambaye alikuwa anaitwa Shamila.
Mm. Mhm.
Baada ya kuletewa yule mwanamke pale,
Mm.
nilishtuka sana, unaona, baada ya kumuona kwenye mazingira yale na jinsi alivyokuwa ameletwa, kwa sababu alivyoletwa ile ni kitendo cha kuzungumza tu na mfahamu fulani, unaona, kabla sijajibu, yule mtu akanini akawa ameletwa pale, yani kama ni kufumba na kufumbua, ni ile pap, yani kama mwanga fulani hivi, nikamuona pale pembeni yangu akawepo, unaona.
Mm. Mm. Yeah, yeah. Okay. Mm. Mm. Mm.
Basi nikaulizwa tena, unamfahamu huyu? Sasa kwa kumwangalia pale, kwa sababu mara kwanza niliambiwa jina, unaona.
Yeah, yeah.
Mara pili alivyoletwa yule niliambiwa unamfahamu huyu?
Mm.
Nilitaka nikatae, unaona. Lakini kabla sijakataa tena, kwa kuonesha kwa kutikisa kichwa kuonesha nakataa, kabla sijakataa yule akawa ameinua nini, kwa sababu alikuwa na nywele nyingi sana yule mwanamke, alikuwa na nywele nyingi, afu alikuwa yupo rafu, unaona, yani tayari yupo mazingira yale tunaweza kusema kama vile ni msukule, unaona, yani sio mtu wa kawaida hivi, yani tayari hajielewi hata fahamu, yani yupo rafu, kucha za mikononi zimekuwa ndefu, unaona, nywele nazo zimekuwa ni yani tafarani ni nyingi.
Yeah. Mm. Okay. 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 Mm. Okay. Yeah. Yeah, yeah.
Sasa akawa ameinua kichwa hivyo, alivyoinua kichwa kunitizama mimi, ndipo nikamjua.
Mm.
Nikaulizwa tena, unamfahamu?
Okay. Yeah.
Nikajibu ndio.
Mm.
Unaona?
Mhm.
Afu yule akaenda kushusha tena kichwa chini.
Yeah.
Baada ya pale ya kuambiwa hivyo, ndo nikaambiwa pale kwa nini mimi nipo kule, unaona, na nimechukua sababu mimi ya kwenda kule kwa sababu ya nini?
Mm. Mm. Sababu ya kwenda kule. Yeah.
Ya yule mwanamke, unaona, kwa sababu wao wenyewe, yani hiyo nienda kugundua baadaye, Kuwa yani kule tuseme sio Morogoro tu, ukiachana Morogoro tuseme Afrika au Tanzania hii.
Okay. Mm. Mm.
Kuna sehemu wanaitaga nini ile Gamboshi, sijui kusikiaga Gamboshi.
Yeah, Gambosh, yeah. Mm.
Unaona, nadhani ipo Mwanza ile.
Yeah.
Sasa ile Gamboshi ile pale kule uwaga wenyewe tuseme kama vile makao makuu vile ya wachawi.
Mm. Okay.
Ushaelewa?
Mm.
Sasa asikwambie mtu wewe niko Tanzania nzima, atakwambia mtu sio kuzimu, sijui wapi wapi, unaona?
Mm. Mm.
Lakini hamna sehemu ambapo inahifadhi misukule, sawa?
Yeah.
Na sehemu ambapo yani misukule haina utu unaujua wewe na nguvu yoyote ile misukule, yani wanapewa kabisa hadi zile nguvu. Muda mwingine msukule hadi unatoka sehemu kama ikiwa na picha, yani ikiwa na imevaa ule mwili wa mtu wa kawaida kabisa, akaenda sehemu akafanya tukio na karudi tena.
Mm. Okay.
Hiyo sehemu ni wapi? Ni huko Morogoro, napo ni kwenye milima ile kwenye milima ya Waluguru.
Mm. Elimu ya Waluguru.
Ehe.
Mhm.
Ndipo mimi nilipoenda kujua baadaye.
Yeah.
Sasa yule akaniambia kwa vile umefanya kosa wewe, unaona?
Mm. Mhm.
Kosa ulilofanya wewe ni lile ambapo uliambiwa wewe kazi yako ilikuwa ni nini?
Mm.
Nini kupika pale chakula na kuweka.
Yeah. Yeah.
Afu ondoka, lakini wewe ukataka kujua nini kinachoendelea, ina maana unataka kujua siri za humu ndani. Na humu kwenye utawala wetu sisi hakuna binadamu ambaye aliingia hapa akatoka salama, au amejua siri au hajajua siri.
Mm. Okay. Yeah.
Unaona?
Mm.
Tulikuwa na mpango wa wewe ufanye kazi kwa muda, unaona, hadi huyu atapochukuliwa ndipo nini wewe uondoke.
Mm. Mm. Yeah. Okay.
Lakini kwa hili Malkia yani akaniambia Malkia amefanya nini? Amekasirika sana.
Ah, huyo unaongea naye hapo.
Huyo ananiambia ni yule mama hapa nikutana naye. Ushaelewa?
Ah, sawa. Yeah.
Lakini kipindi hicho tena hayupo kwenye ile umbo nzuri la mama kama nilikuwa namuona kama kipindi kile yupo umbo nzuri na nini.
Mm. Mm.
Hapo tayari mimi kama hivyo kwambia hapa nimefungwa kitambaa chekundu, ushaelewa?
Mm. Okay.
Afu yani kama najikuta tayari na michoro ile, michoro fulani hivi kama unachora kama na vile mtu amechukua kama unga hivi, afu kwenye maji maji, ni kama michirizi ya uji hivi, kama unga unga hivi, michoro fulani hivi.
Yeah. Yeah. Yeah.
Inaonekana michoro kama mwali hivi, ushafahamu wale mwali wale mabinti wale wanachoragwa choraga hivi, michoro fulani hivi kama wanawapamba.
Eh, yeah.
Ndio ikawa kama vile.
Mhm.
Unaona? Na yule mama ndio yupo muonekano ule.
Mhm. Mm.
Akaniambia hapo Malkia asha nini? Ashakasirika. Wewe kwa hiyo wewe haiwezekani tena kurudi tena, haiwezekani hapo kurudi kwa wakati.
Amekasirika hapo. Mm.
Hapo labda ukitaka tena kuna kazi nyingine tena inabidi tukupe tena, tunakuongezea kazi.
Mm. Mm.
Unaona? Ina maana mimi kazi ya kwanza, oda ya kwanza ilikuwa si kwa ajili ya kupika tu.
Kupika, yeah.
Ushaelewa?
Mm.
Sasa nikaambia tena naongezewa nini, naongezewa nini, naongezewa kazi na kingine kwa sababu siri za pale nishazi nini?
Okay. Zijua.
Siri pale nishazijua na huyu ni mwiko siri za kule kuzijua binadamu wa kawaida.
Okay. Okay.
Unaona?
Mm.
Ndio maana hata uhalisia wa nyumba pale ulikuwa umefichwa. Mimi nilikuwa na nyumba kawaida tu kama duniani, lakini kumbe mwisho wa siku ikawa sio nyumba kama mimi nilivyokuwa nahisi, kumbe ni mapangoni huko milimani.
Mm. Ah, okay.
Yeah.
Yeah.
Basi akaniambia pale, yani yule mwanamke sawa, anauzwa kwa gharama moja kubwa sana.
Mm. Mm. Yule ambaye alikuwa mke wako, msichana wako.
Yani yule Shamila, yani kumbe nyota yake, yani kwa sababu ujue ipo vipi?
Mm.
Yani wale wanapokaa kule kwenye ufalme wao wa majini, sawa?
Mm. Eh, eh.
Wanachokifanya wao wanaangalia duniani, sawa? Ni nani ambaye anahitajika.
Mhm. Eh.
Ushaelewa?
Mm.
Sio kama wanachukua chukua tu, wamefika tu barabarani tu wamechukua hivi na nini, unaona?
Eh.
Wamefika tu sehemu fulani wamechukua, kwa sababu unaweza kukuta kuna mtu mwingine kama hivyo, huyo mtu yupo wapi?
Mm.
Anaweza kaa pengine tuseme yupo pengine tuseme Tanga, sawa?
Mm. Mm. Mm.
Afu wapo Morogoro, ushaelewa?
Yeah.
Hebu fikiria Morogoro hamna mtu mwingine mwanamke, kwa nini usimchukue Morogoro? Lakini wanaweza katoka wakamfuata mtu hata Tanga.
Kwa hiyo wanaangalia cha ndani yake.
Wanaangalia ndani, wewe una nini? Una karama gani?
Okay.
Una kitu gani?
Yeah.
Unaona? Kwa hiyo ndio kile kitu ambacho wao wanaweza kukichukua kafanya nini?
Mm.
Wakakitumia. Yani wao hawakurupuki eti kuchukua chukua tu mtu yoyote wamekuta tu mtaani na nini wakachukua eti mbali tu wakajaza tu kule misukula ambayo haina soko.
Mm. Yeah.
Unaona, kwa sababu wao ni sehemu kama ya biashara.
Okay. Okay.
Unaona?
Mm.
Basi sasa issue niliyopewa pale ndo nikaambiwa yule mwanamke ana nini?
Mm. Mm.
Ni wa thamani kubwa sana.
Okay.
Unaona? Yaani inabidi akauzwe tena, akauzwe nchi za huko falme za Kiarabu.
Mm.
Nadhani ilikuwa ni Yemen ile.
Yeah.
Inabidi akauzwe kwa pesa ndefu sana.
Uh-huh.
Sasa na wale wanunuaji, sawa?
Mm. Mm.
Yaani wao wanunuaji huwa wanawasiliana na wale watu makao makuu pale Morogoro, wanawasiliana, wanamtaka mtu mwenye moja, yani kama kuna CV zao hivi za kichaa kwenye ishara zao wanajuana.
Mm. Okay. Okay.
Anaambia tunamtaka mtu mwenye moja, mbili, tatu, mwenye hivi na hivi na hivi, sawa?
Eh, eh, eh.
Sasa pale kazi kwao makao makuu kutafuta yule mtu mwenye nini, mwenye vile vigezo.
Eh. Ah, okay.
Unaona? Kwa hiyo kwa hiyo wao ndo wanaanza kumulika mtaani, wanamulika, wanachambua, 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 wanachambua mpaka mwisho wa siku wanampata yule mtu.
Kuingia mtaani hapo. Mm. Mm.
Unaona?
Mhm.
Sasa wakishampata yule mtu inabada Hapo tena inabidi watoe tena taarifa ashapatikana.
Yeah. Okay.
Sasa kama akishapatikana, sio kama leta ameshapatikana te papo na hapo anakuja.
Yeah.
Nao wanaweza kukwambia tena tutakuja mwezi fulani au tarehe fulani tutakuja.
Mm. Okay.
Unaona? Sasa kipindi hicho wao wanasema tutakuja tarehe fulani.
Mm.
Hapo inabidi nyinyi ambao mmemchukua yule, ina maana pale mumtunze ili hadi wale wafike wamkute hupo mazingira yale, mazingira mazuri.
Yeah. Mazuri.
Ndio maana nikasema kile ilikuwa kama nini, kama care, yani kama sehemu fulani ya kuwatunza misukule ilikuwa inatunzwa pale na inahifadhiwa na yani kama sehemu ya kuuza na yani kama tuseme kama si sehemu ya kununua.
Okay. Okay.
Sana sana ilikuwa sehemu ya kuuza.
Mm. Niseme ya kuuza.
Kwa sababu wao pale kupo sioni mtu kununua, ila tu kuna watu walikuwa wanafika pale wale ambao watu kama wamewashinda misukule au kuna nini, yani wamekosea au wamefanya nini na nini, ndio wanawaleta pale, au wamezeeka sio nini wanawaleta pale.
Okay. Mm. Yeah. Okay.
Na kama sivyo baadaye ikatokea issue nyingine, ndio huko naenda kuelezea kati ya shughuli ambazo tumepewa moja wapo.
Mm. Okay.
Sasa ikawa pale inabidi ya kwanza ilibidi tuka nini, tuanze kwenda nini, kwenda kuiba.
Mm. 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 Kuiba.
Tukaambiwa pale nini vitendea kazi. Wao wanaita, yani kama wanaita kama vitendea kazi hivyo wao wanasema kuiba hiyo misukule.
Kuiba nini? Okay.
Unaona?
Mm.
Kwa sehemu zingine ibidi tukaanza kuiba misukule.
Mm.
Toka hapo cha pili kilichotokea pale
Mm.
tukaambiwa cha kwanza ilikuwa ni kunini kuiba misukule. Cha pili kupambana na wale watu ambao wanafanya nini?
Mm. Mm. Mm.
Wanafanya maombezi.
Unafanya maombezi.
Yeah, ambao watu wanafanya zile ibada, unaona, wanafanya maombezi, yaani watu ambao wanamtaja Mungu, Mungu mwenyewe kabisa, Mungu yule wa Yakobo, wa Isaka, wa Ibrahimu.
Eh. Eh.
Unaona, hao ndio ibidi tupambane nao.
Ah, okay.
Dili hizo mbili, ya kwanza kuiba kwanza, yani kuiba misukule ile kwenye sehemu zingine kuleta pale.
Mm. Oh, okay. Mm.
Yaani kama vile kazi zile za nini, ushasikia wanasema wale Morani wa Kimasai.
Okay. Yeah.
Ilikuwa kazi yao mojawapo wale Morani tulikuwa tunasoma kule, wanasema mojawapo kazi ya mojawapo ukiacha na kulinda, kazi nyingine ni kuongeza nini?
Mm.
Kuongeza mifugo kwenye zile ngome zao.
Himaya zao
Mifugo walikuwa wanaongeza vipi? Wanavamia kwenye ngome zile dhaifu.
maeneo mengine. Eh.
Wanavamia kibabe afu wanaleta. Kwa hiyo hata zile falme nayo ilikuwa hivyo hivyo.
Wanachukua.
Kwa hiyo mnaenda sehemu nyingine kunini kuleta.
Okay. Mm.
Basi nishaambiwa hizo oda hizo mbili.
Eh. Mm.
Baada hapo tena mimi ilibidi tayari nishakuwa pale, unaona?
Mm. Mm.
Ilibidi lazima sasa kila kitu mazingira pale na kuwepo, na mimi ilibidi nianze kuelekezwa.
Mm. Okay.
Hichi hapa pako hivi, hapa pako hivi, ratiba za hapa pako hivi. Ndio nikaanza kutembezwa pale. Sehemu ya kwanza nilipotembezwa pale niliambiwa kila tarehe 21 kuna wageni wao wanakuja.
Mm. Eh. Kila tarehe 21.
Kila tarehe 21.
Aha.
Unaona?
Mhm.
Kuna wageni wanakuja.
Aha.
Sema tu tofauti yake huwa wanaweza kukeana zamu.
Mm.
Kwa ina maana wageni hao walikuwa ni watu maarufu.
Mm.
Sawa? Walikuwa superstars ndio watu maarufu, si ndio?
Yeah.
Tuseme watu maarufu hawa wanaweza kawa na siasa, wanaweza kawa wana muziki, sawa, waigizaji, sawa, na watu mbalimbali kama wachoraji na nini, ndio hawa wanaitwa wasanii.
Mm. Mhm. Mm. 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 Wachoraji.
Yani watu maarufu, mtu ambaye unajua kuna mtu mwingine ni watu wa michoro na nini, unaona?
Ah, wachoraji. Wachoraji katuni au kachoro nini?
Anaweza michoro mbalimbali, katuni, tuseme watu kama entertainment hawa. So mwingine anaweza akawa anaishi kwa kuchora tu michoro hivi, labda kwenye magazeti nini.
Ah, okay. Ah, magazeti.
Yeah. Nao ndo tukaambiwa pale kuna tarehe wanakuja.
Eh. Okay.
Hao siku wanazokuja wote inabidi tuwepo kwenye hilo hall ambalo la kutania nao wanakuja pale usiku.
Mm.
Unaona?
Sawa. Sasa hao watu na maarufu hao ambao unawajua kwa sababu ulikuwepo wakati wanakuja.
Ndio, na hata kama inawezekana kuwataja naweza nikawataja hapa baadhi yao.
Eh. Ah, wabongo hao wa nje ya bongo.
Kama sana sana wabongo naweza nikawataja, kama wa nje wengi wao mimi usiangalie kama bongo nini hizi music hizi huwa naziangalia, unaona?
Eh. Eh, eh.
Nao naweza nika hadi kwa sura hivi na majina yao naweza nika nini, naweza nikawataja.
Mm. Kwa hiyo wabongo uko tayari kuwataja?
Wabongo naweza kama itaruhusiwa kwenye kamera hapa naweza nikawataja.
Au utanitajia mimi pembeni hao. Mwingine akitaka umtajie itabidi akupigie simu. Eh, kwa sababu mwisho wa siku utataja namba.
Sawa sawa. Sawa.
Mumpigie simu kwa ajili ya kupata taarifa za siri, umbea umbea. Ehe, sawa.
Unaona baba?
Eh.
Basi nikaambiwa hivi kuna wale wasanii wanafanya nini?
Mm. Mm. Okay.
Wana watu maarufu nini wanakuja pale. Unaona?
Mm, mm, mm.
Kasema sawa.
Mm.
Afu na kila tarehe ngapi?
Kila tarehe 21. 21.
Kila tarehe 21.
Okay.
Unaona?
Mm.
Basi afu na hapo tena mwishoni kuna yani kuna baadhi ya miezi kadhaa kuna watu wale yani wale au matajiri wenyewe kabisa ambao ndio wenyewe wanakuja sasa kwa ajili ya kutaka nini?
Mm. Mm. Okay.
Kutaka
Mm.
ina maana wale kama si bidhaa, misukule imewekwa basi kama bidhaa.
Mm.
Fikiria mtu inarishwa, sawa?
Mm. Mm.
Imewekwa pale inahudumiwa, ijapokuwa sio hawalipi kodi, sababu mimi sikuwa naona mjengo, kumbe ni pangoni tu ni, unaona?
Mm.
Lakini wao amini kwamba wao wenyewe kuna gharama walikuwa wanazigharimikia kumtunza yule na nini na nini na nini, unaona?
Mm. Okay.
Japokuwa kinini hivyo utasema sasa pasi walikuwa wamekaa tu, ile nyumba sio nyumba ya kawaida, ile nyumba hawajajenga, unaona, kule ni pango na nini, lakini wenyewe huwezi jua kwa sababu hata zile pesa, fikiria mshirikina au jini anapewa labda anauza yule labda kwa euro pengine au kwa dola.
Yeah. Mm. Mm.
Fikiria dola zile anazipeleka wapi? Kwa sababu wanafika wale kununua vile vitu walikuwa wanatoa pesa.
Mm.
Fikiria jini sasa anachukua zile pesa afa anauza, anapeleka wapi zile pesa?
Mm.
Unaona?
Okay.
Kwa hiyo ina maana kuna gharama yeye akopo wao wenyewe wanazijua, wakopo wanafanya vipi ili wapate nini?
Mm.
Unaona?
Ah, okay, sawa.
Basi kilichofanyika pale baada hapo tena mimi nika nini yule nani kwanza yule akawa amepotezwa.
Mm.
Na nikaambiwa pale kwa sababu akagundua kitu kimoja.
Okay. Mm.
Wakagundua mimi kwanza yule mwanamke yani nampenda sana.
Okay.
Unaona? Kwa hiyo akaniambia yani ukikosea tena, sawa, huyo mwanamke unafanya nini?
Mm. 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 Mm.
Unamkosa.
Okay.
Yani watamuua.